School. Furaha yetu vile mnaona furaha inaendelea kwa shule, tunaendelea kupokea matokeo ya watoto wetu ambao walifanya mtihani. Tunaendelea kupokea mmoja baada ya mwingine kwa sababu kupitia kwa internet, and we are very happy with the results. Kufikia saa hizi kati ya watoto 400 na 434 candidates, tumefurahia kusema kwamba mtoto wetu wa kwanza ako na marks 422, 422 marks. Kuna mwingine amemfuata na 417, na kwa ujumla kabla hatujafikia mwisho tumefikisha watoto 17 wenye wako na marks 400 kwenda juu, na tunatazamia kwamba namba inaweza kuongezeka kwa sababu kuna matarajio kwamba wengine pia wanaweza kupata marks kama hayo. So why we are happy is because mtoto wetu wa kwanza mwaka huu amemshinda wetu wa mwaka uliopita, kwa vile mwaka uliopita wetu wa kwanza alipata 418. So sisi huwa Bungoma DB huwa tunajilinganisha na mwaka uliopita, huwa hatujilinganishi na mwaka na shule nyingine. So tunaendelea kufurahia. Ya pili ni kwamba mwaka uliopita tulikuwa na jumla ya watoto sita ambao walikuwa na maksi 400 na zaidi, na leo vile mnaendelea mnasikia walimu wanaendelea kupiga nduru, na maanisha kwamba mwaka huu tunaweza kupata juu ya watoto 20 ambao huenda wakapata maksi 400 kwa sababu kufikia saa hizi ni 17. So in total we expect that even the general school mean score will be very high. I want to thank my teachers most sincerely because I saw this coming. Vile bidii ambayo waliweka, tulitarajia kwamba tufanye vyema vile tumefanya. Ningependa pia kushukuru wazazi wetu, bila hao, because this is a public school with a high enrollment, but the programs in this school are funded by parents, and I want to thank them for enabling us to do our work well. Niko na watoto ambao baadhi yao ambao wamefanya vizuri. Mtoto ambaye amekuwa wa kwanza ni Maloba Happiness, ako hapa hivi, ambaye amepata 422. Ambaye amefuata pia ako hapa Bradley Wanyonyi amekuwa na 417, na tuko na mwingine hapo 410, Samuel Mukhwana. So in total we are very excited. You can say I cannot come clear because I'm still actually in the excitement mood. And I want to thank you, the media house. You have always been here for us. Your encouragement, your way of telling the public what happens here, problems and whatever, has always made the government and other stakeholders to come in to help us. Through you, we were able to get 12 classrooms. I think kwa sababu ya hiyo kupunguza watoto kwa kila darasa ndio kumesababisha kwamba tufanye vyema. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa haya matokeo pamoja na watoto ambao walikalia mtihani wenyewe. They had a lot of discipline and focus. We expect this to happen and it has happened. As for me, it's a dream come true.